Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
E bwana, umeona picha mpya ya Tanasha Donna Oketch bwana?
Ah, niliona bana, ise ni hatari, ni moto.
Eh? Ah, huyu mdada ni moto bwana.
Kalemu kako vizuri bana.
Sasa kama ni surgery, mimi nilikuwa nachunguza wapi alipopasuliwa.
Ah, ile huyu hajapasuliwa kulingana na maelezo ya watu kwamba kuna ile ya kuhamisha mafuta. Unajua ni kwamba labda una sehemu fulani na mafuta kwenye labda kwenye tumbo wanahamisha, wanaweka sehemu nyingine. Sio kwamba wananyonya kwamba eti labda wananyonya na kupasua wanatoa, wanahamisha, wanabadilisha yeye, yani kama vile tunatoa sehemu kama mtu anavyoongezewa maji kwamba si maji yamepungukiwa mwilini, anaongezewa drip ya maji.
Kwa ni kama ni kama vile kwa bomba.
Kwa hiyo wanakuwa wanatoa sehemu maji ambayo yalipo mengi wanapeka.
Yale mafuta sasa hata kama kwenye tumbo wanayatoaje sasa ili kuyaweka kwenye
Kitaalam zaidi ungesoma sasa, ndio maana ukasomea mambo ya habari, ungesoma kule ungejua tunafanyeje. Kwa wale wasoma wenyewe watu ni hii kazi nyepesi sana. Kwa hata kama anatoa kwenye sikio, kwenye jicho anapeka kule fresh, yani unajua kama ni process ambayo ni chap mara moja inafanyika. Lakini
Kwa kumbe Muna Love ndo kapasuliwa.
yeye Muna Love ndo kapasuliwa, katengenezwa tumbo, kachanwa, si matiti nini vitu kama vile. Lakini hapa inaonekana alifanyiwa surgery ya kisasa. Lakini mimi nahisi hata pia wale ambao hivi na yeye manake yule kwa mfano Muna Love kipasuliwa manake unakuja kuonekana ile alama ya kuchana chana, si ndio hivyo? Kwamba ulichana hapa hivi si nini?
Of course manake Muna Love yeye kwa ile surgery ambayo naiona manake itakuja ionekane Ndio maana sasa mimi nakuwa na baada ya kuona hii picha ya Tanasha nikawa natafuta ni wapi pia ambapo Tanasha kafanyaje kaweza kuchanwa.
kwamba kulichanwa. Okay. Kachana.
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana kaposti hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba some of your thought are in my brain. Anasema my nerves can feel your pain.
Okay.
Sasa anasema kwamba baadhi ya fikra zenu ziko katika akili yangu. Anasema kwamba nini? Nerves, mishipa zangu zinahisi maumivu yenu.
Mishipa ya damu ile. Maumivu yenu. Wakati mwingine.
Kwa wale ambao wanamuonea wivu wa shape lake, kwa wale ambao wanaona kama namna gani Tanasha Donna Oketch wivu wa kutosha.
Yep.
So anasema kwamba Tanasha anasema kwamba mimi bwana nayahisi maumivu yenu.
Sawa sawa.
Nayahisi maumivu yenu. Akasema oh, kweli ni uenda wazimu kumuonea mtu wivu ambaye hata umjui.
Kapendeza hatari. Okay.
Alafu akaweka pale emoji ya wimbo na kuweka ka emoji ka dunia.
Okay.
Sasa mimi nipenda comment. Comment ni nyingi sana Za watu.
Za watu. Kwa sababu unajua kuna wengine wanasema kwamba we si biaisha kabisa, wewe unavaa hivi unajiachia, lakini ashasema kwamba
wanamtega Diamond, wengine
kwamba yao anafanya hivyo kumtega. Lakini sio mara ya kwanza kuonekana hivi, kuna nyingine ashaonekana yuko bichi, alikuwa amevaa nini yenyewe, sababu hata hii hapa alikuwa amevaa tu kile ameficha maziwa afu na ile ya chini.
Lakini sema yenyewe ilikuwa kwa mbali kidogo.
Ilikuwa kwa mbali bichi bichi, afu unajua mazingira yenyewe si kwamba yuko bichi.
Lakini ni ndani.
Yuko mageto.
Uyasa kwamba bro, rudisha majeshi, sio kwa mitego hii jamani. Kwamba Diamond arudishe majeshi kwa sababu sio kwa mitego hii jamani.
Anaoifanya mtoto.
Uyasa kwamba anasemaje huyo? Anasema katengeneza shape jamani au macho yangu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bode lako nimekukubali. Kwa sababu kwamba wewe ni Nicki Minaj wa Kenya. Kwa sababu kwamba namuogopa lakini jamani, kwa sababu kwamba paja kama mshikaki jamani, upo halali kuwachwa.
Kwa hiyo paja ni dogo au mshikaki manake ni ya Kwa manake mshikaki sababu ni kidogo dogo sana au sababu sisi tunaona ni upaja umejaa alafu unasema kwamba kama mshikaki.
paja kama mshikaki. Huyu anasema kwamba esh, surgery was so nice. Kwamba surgery bwana ilikuwa poa sana kwako Tanasha.
Okay.
Sasa kwamba Tanasha Donna Oketch mimi nakupenda sana. Huyu anasema kwamba ni yeye. Kwa sababu kwamba anasemaje rafiki yangu Tanasha leo umeniua. Kwa sababu kwamba oya wanangu we wa kuzoom. Hebu tuzumuni jamani sasa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema seriously uliacha hii, kwamba Diamond seriously uliacha hii mama.
Mali kama hiyo. Hapo sasa unajua hata Diamond akiangalia anasema tamani kabisa, sasa katoto kashakuwa kamoto sasa hivi. Lazima naye kidogo anakuwa anatamani tamani tena kurudi kule alikotoka.
Sasa kwamba surgery haijakukalia vibaya, umependeza. Kwa kweli kuwa celebrate ni gharama sana.
Sio kitoto, sio kuamka tu na umeamka tu asubuhi na mimi nataka niwe star ukahisi utatoboa. Ni vyepesi, sio vyepesi kiasi hicho.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema oh my goodness, I say we mama ni mtamu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema labda nisipate hela, la sivyo Tanasha utanikoma. Anasema kwamba we niache, nimeifaidi picha kwa simu isijefutwa mapema, nitaenda nayo kwa dokta.
Kwamba amefaidi picha kwa simu. Alikuwa anaiangalia, watu ni hatari. Lakini nikapo nasema kwamba ni mitego ya hali ya juu. Kanafanya makusudi akadada na posti hapa, nisikie watu wanasemaje. Kana test mitambo kwanza kaone. Kako vizuri by the way.
Unasema kwamba kudadadadeki my friends, make we get money. Wasa kwamba damn girl. Kwa kwamba hivyo ni vitisho. Kwa kwamba Tanasha Kwa kwamba kazi anayo Diamond na kwamba nahisi anakuzoom tu kwa aliko. Umingasa kwamba bora hivi aisee. Kwa sababu kwamba vipi huku Mchina, kwamba vipi huku Mchina Hamisa atakuwa kwamba Hamisa atakuwa amemuonesha mke mwenzake njia ya Uturuki. Anasema Mchina shikamoo aisee.
Kwa maana yake shape la Mchina. Kwa Hamisa yote hayo.
Huyu sasa kwamba umefanya surgery nzuri sana. Mpelekeni pia na Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba Dona, hiyo shape umeitoa wapi mama? Kwa sababu kwamba kwani huyu ameandika matusi. Kwa sababu kwamba Watanzania wanasemaje juu ya hii shape jamani? Kwa sababu kwamba mtu aniambie Diamond yupo wakati gani kwa sasa hivi? Kwa sababu kwamba kuda dadadeki. Anasema kwamba ila kaka yetu sijui hapa alikosa nini jamani. Kwa sababu kwamba mama NJ. Kwa sababu kwamba walai na bata shungu. Kwamba na bata shungu mimi sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba ulipata wowowo ya plastiki sasa utapumua. Kwamba sasa hatupumui.
Okay.
Kwamba ulipata mawowowo ya plastiki
Kwa sababu ya surgery alafu unaamua kutupigia mapicha picha ambayo kutuonyesha kwamba sisi niko fresh, kama ni shape ninalo, ongeeni wa kuongea kama zamani mlikuwa mnaongea.
Kwa sababu kwamba mtu unapiga picha uchi kisha unaianika kila mtu aone. Jamani, huu si msiba kweli? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tuombeane.
Kwa sababu kwamba Donna, we love you so much. Kwa sababu kwamba Diamond anawashughulisha wadada wa watu, sio kwa heka heka hizo jamani.
Okay.
Watu wanasema kwamba kila mwanamke ambaye aliachana na Diamond akaenda
Akishatoka kwa Diamond anaenda kutengeneza mwili ukae fresh ili muongee ya kuongea.
anaenda kutengeneza
Ni hatari sana mno.
Tayari. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.